Wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amewataka mabalozi walioteuliwa karibuni kuendana na kasi ya viongozi wakuu wa serikali wakati wakiwakilisha Tanzania katika nchi zao walizopangiwa. Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo alipofanya mazungumzo na mabalozi hao ofisini kwake Vuga jijini Zanzibar kwa lengo la kuagana naye.
Kwenye utumishi wenu mkiwa huko, hakikisheni mnasimamia yale yote ambayo yameelekezwa kwa misingi ya katiba na miongozo ya viongozi wetu.
Amesema imani ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alionayo kwa mabalozi hao ni ishara kuwa wana uwezo na vigezo vizuri vya kuiwakilisha Tanzania katika maeneo yao ya kazi waliyopangiwa.
Ni imani yetu hata mkirudi Tanzania, Mungu akipenda, mtarudi kwa mafanikio makubwa sana na mtaacha legacy kwenye maeneo yenu husika, kuhakikisha kwamba kwa muda ambao mmetumikia utumishi wenu huu, basi mmefanya vizuri.
Makamu wa pili wa Rais amewataka mabalozi hao kutumia fursa hiyo kwa kujenga ushawishi wa kuvutia wawekezaji tofauti na ili waje kuwekeza nchini Tanzania kutokana na vivutio mbalimbali vilivyopo.
Huko mna nafasi ya kuzungumza na investors mbalimbali ili waweze kuja kuwekeza Tanzania kwa maslahi ya Watanzania wote.
Akizungumza kwa niaba ya mabalozi wenzake, Balozi Grace Alfred Olotu, balozi wa Tanzania nchini Sweden, amesema miongoni mwa maeneo atakayokwenda kuyasimamia ni kukuza hadhi ya bidhaa zinazozalishwa nchini Tanzania ili ziweze kukubalika katika soko la kimataifa hasa nchi za Umoja wa Ulaya.
Tunahimiza maeneo hayo ya uwekezaji na biashara, lakini pia kuwaomba watujengee uwezo wa kuboresha bidhaa zetu ambazo tunazo huku ambazo zinaweza kuuzika vizuri kwenye soko lao na haswa soko la EU, ili tuweze kuingia katika huo ushindani wa bidhaa kwa sababu uwezo wetu bado ni mdogo.
Mabalozi waliofika kumwaga makamu wa pili wa rais ni pamoja na balozi anayewakilisha Tanzania nchini Sweden, Marekani, Italia, Geneva pamoja na Rwanda. Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.